E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Juma Lokole baada ya Juma Lokole bwana kulia na kusema ameumbuka kwa sababu WOLPER pamoja na RICH Mitindo wamerudiana. Juma Lokole anasema ameumbuka cause WOLPER na RICH Mitindo wamerudiana. Sasa komenti za watu ni nyingi, maoni ya watu ni mengi, kila mmoja akijaribu kuongea lake kuhusiana na Juma Lokole kumbuka. Kwa sasa kwamba Juma cha umbea ukome, tuko pamoja na wewe usijali. Habari natafuta mkaka wa kusex naye tu, ila tusiwe mapenzi. Anajiita Diana Cute. Jamani watu. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje? Anasema kwamba mwisho wa umbea ni aibu. Tumeumbuka wote, tulienda kutoa ushauri kwenye ile posti. Kwa sababu kwamba ndoa Katoliki mbwa wewe. Huyu akaja akasema kwamba kamdomo Juma uwe kwamba uwe unatupumzisha. Kwa sababu kwamba I love what I see no matter what, I hate separation. Akasema pia kwamba utakufa kinywa wazi we baba. Akasema kwamba tumeumbuka sote alo. Kwa sababu kwamba mimi nilijua tu mambo haya bwana, du wa Mbeya sura zetu zimetushuka. Kwa sababu kwamba ndo ukome Juma Lokole, pole tupo na wewe hadi uendelee kumbuka vizuri. Yakasa pia kwamba Abigail, kwa sababu kwamba hili la wote Juma Lokole sio peke yako. Anasema kikubwa kujifariji tu, anasema sie tunaofuataga mkumbo. Yakasa pia kwamba mpaka useme Juma, kwa sababu kwamba itakuwa mimba. Yakasa kwamba umbea tukamdomo Promax. Juma Lokole anasema kwamba tunawe mpaka umbea ukue kipenzi chetu. Yakasa kwamba na kwanza kumeanza kuchangamka. Anasema kwamba utaumbuka sana. WOLPER mwenyewe alikwambia kamdomo utakufa na kaa, utakufa na kaa limesimama. Yakasa kwamba utakufa. Yakasa kwamba tokea lini wazazi wanaachana jamani, wanapeana likizo kidogo tu. Mpaka Disemba ikifika tumesha changanyikiwa vya kutosha. Kwa sababu kwamba tuliza komo hilo. Kwa sababu kwamba anasema hisui umbea ukome, kufuatilia ya watu takufa mdomo wazi hilo nyo ukome. Yakasa kwamba hata ya wema utakuja kumbuka. Safi sana, Mungu azidi kuwatunza. Jamani Juma Lokole ukome, ukome cha kubanga wewe. Yakasa kwamba tulikwambia Juma, kikubwa tumejua nyumba ya WOLPER, kwamba kikubwa tumejua nyumba ni ya WOLPER. RICH Mitindo sasa afanye mpango. Asante Mungu kwa sababu kwamba uachage umbea mwingi alafu utafanya tusikuamini, wage na ushahidi wa uhakika unapotoa au kuongea vitu. Kwa sababu kwamba bado Wema na Whozu anasema kwamba utaumbuliwa. Yakasa kwamba Kasongo plus Amigo na bado. Kwa sababu kwamba tuko na wewe Juma Lokole mpaka usutwe na Kigoma juu. Yakasa pia kwamba nasemaje, nauza bablish, anasema mapenzi mapenzi kamdomo. Yakasa pia kwamba anarekebisha ndoa kwa kutumia kompyuta. Kwa sababu kwamba hata haujaumbuka kwa vile tu ni kazi yako mwaya. Kwa sababu kwamba bado kwa Wema na Whozu. Kwa sababu kwamba Juma Lokole bwana. Kwa sababu kwamba ila huyo Juma bwana ni mnafiki kamdomo Juma. Yakasa kwamba una nini lakini. Kwa sababu kwamba bora maana ilikuwa na wawazia sana na muwazia Manunu aje apate baba mpende vile vile. Kwamba namuwazia pia Manunu aje apate baba mpende vile vile kama ambavyo Whozu alikuwa akimpenda. Umeumbuka mwaya. Anasema kwamba ameumbuka mwenyewe Jack ambaye aliyaleta mitandaoni. Anasema kwamba sote tungeajuaje hayo. Yakasema pia kwamba umbea peke yako, kwamba umbea peke yako Juma. Kwa sababu kwamba haya kiko wapi? Anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba haya kiko wapi? Wanene mnifollow mpungue, huu mwaka hamna kuacha. Huyu akasema pia kwamba sio we mwenyewe. Juzi Jumatano kuna wamama walikuwa wanasema jamani WOLPER kaachana na mume wake. Anasema kwamba mimi nanunua nguo tu, wao Wauzaji wako bize leo wataumbuka kweli kweli. Kwa sababu kwamba Juma Lokole hajaumbuka wala nini. Anasema wewe ndo ulimtuma aposti kwa Watanzania kuwa ameachana. Yakasema pia kwamba kamdomo Juma Lokole, ila wangesubiri mkutano uishe kwanza. Huyu akasema pia kwamba Juma Lokole wewe ni mbea, umeumbuka kweli kweli. Huyu akaja akasema Tanzania mtaniua jamani, hii ndiyo mama Zari, ndo maana Zari the Boss Lady alisema tumewekeza sana kwenye umbea. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba nikisema nisiseme kitu ndo hii. Huyu akaja akasema pia kwamba mimi nilijua Wachaga hatuachi. Anasema wanaume kirahisi, tutafuteni, tafuta comment yangu. Huyu akaja akasema pia kwamba haujaumbuka ni vile tu msamaha ulizidi. Kasa kwamba kamdomo na kierere Juma Lokole kamekuponza. Kwa sababu kwamba nchi hii bwana, toka nimeanza kusikia inauzwa jamani, mteja hajapatikana tu. Anasema kwamba nachoka mimi. Kwa sababu kwamba wateja wapo, sema bado hawajafika bei. Kwa sababu kwamba wafike tu nichukuliwe kama mtumwa niende. Anasema kwamba hata kupaona Paris. Huyu akasema pia kwamba ukome. Anasema kwamba nakwambia na bado. Kwa sababu kwamba yani nimefurahi sana kinoma hadi natetemeka. Safi sana wanandoa hawa kurudiana. Huyu akasema pia kwamba wewe Juma Lokole, hebu usiniambie hawajaachana basi. Anasema kwamba tunahesabu hatuna mbea wa kimataifa. Anasema kwamba tuseme alikuwa ni mmoja tu basi ambaye ni Mange Kimambi. Toka lini ukaona aibu Juma Lokole? Hebu jikaze. Ugomvi wa watu wanaolala uchi siku zote sio wa kuingilia. Nilijua tu kwamba nilijua tu kilo. Kwa sababu kwamba yani usinambie wamerudiana. Hii ni kwa wale wazee wa kubeti ambao mikeka yao imechanika kila siku. Yakasema kwamba pole sana mjomba Juma Lokole, utakufa mdomo wazi. Mungu awabariki sana, pumbavu zako Juma Lokole, umbea tu. Yakasema pia kwamba kamdomo Juma Lokole, koma ukome Juma Lokole.